Katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover katikati ya TLM na Jewel Complex, mita 50 utakuwa umefika Jesus Winner Ministry, na tunakualika Jumanne na Jumatatu tutakuwa na huduma, na tena kesho ukikuja unaenda kubarikiwa na Mungu aenda kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine nataka nishukuru watu ya Moro kwa sababu walikuja na Mungu awabariki sana, na najua kwamba hiyo kanisa Mungu aenda kutenda makubwa na ushindi wa Bwana unaenda kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Na tena watu ya Githunguri, wakati nilikuwa huko nilishukuru sana kwa sababu mlikuja na sasa kanisa iko mzuri na imesimama mzuri. Mungu apokee sifa na apokee shukurani, na nitakuja tena na Mungu aenda kuwabariki na kuwatenda mema. Nataka nilete ujumbe ambao ulikuwa inaendelea kuhusu baba na mtoto.
Huwezi piga baba uende mbali. Huwezi piga kazi ya Mungu uende mbali. Hauwezi kupiga mfagilio wa mafuta uende. Unaweza onekana umeshinda, lakini ni ya muda. Unaweza onekana uko na wiki, lakini ni ya muda. Lakini unaposimama upande wa Mungu, Mungu atasimama na wewe. That one, hapo ndio nataka uone. Na ukirudi hapo nyuma, Pastor Mathenge, utaona Absalom. Absalom alipigana baba yake, akaenda vitani. Wanapigana na vikosi ya Waisraeli. Anapigana na kikosi ya baba yake. Anaona sasa atashinda, lakini kifo yake Absalom alipokuwa juu ya farasi, hapo sitaki kusoma, enda usome hapo nyuma. Alipokuwa juu ya farasi, Biblia inasema Absalom akiwa juu ya farasi, kamba ilienda ikamshika shingo hapa, ikamshika hapa. Absalomu, farasi ikapita. Absalomu alibaki amehangi
Mti.
juu ya mti. Alibaki juu ya mti. Farasi ikaenda, ilienda bila mtu. Wacha nikwambie, hakuna kitu kibaya kama kupigana baba yako. Hata kwanza Absalomu hakuna mtu kwanza alimpiga mkuki. Kitu ya kwanza ilikuwa ni miti kamba. Miti ilimshika shingo. Kama farasi inakimbia ikamshika hapa. Akahangi juu, farasi ikapita ikaenda, akabaki hapo peke yake. Sasa hapa uone uzuri wa Daudi. Absalomu alipokufa, Daudi ako na utu. Waja mbele. Hakuna kitu kizuri kama baba. Baba anajua watoto wake. Baba anajali watoto wake. Baba anakona utu wa ugu. Anajua hata mtoto akikosea, mtoto ni mtoto. Daudi, soma hapo Pastor Mathenge 31 usikie.
31.
Soma.
Ndipo na yule Mkushi akafika, naye akasema, kuna habari njema kwako bwana wangu mfalme.
Ndipo na yule Mkushi akafika, naye akasema, kuna habari njema kwako bwana yangu. Sasa yeye Mkushi alijua akileta habari ya kwamba Absalomu amekufa, Daudi atafurahi. Akakimbia apeleke habari. Alikuwa anafikiri Daudi atainua mikono akishangilia, lakini Daudi akona ugu, akona utu, akona ubaba. Sema baba.
Baba, baba.
Sema baba. Mtu akona baba, mtu akona uzaa, anajua mezaa, mtu anajua mtoto ni wake. Hata kama amempiga, mtoto ni mtoto. Hata kama anajua ni mbaya, mtoto ni mtoto. Baba anakufa na mtoto. Ndio niliwaambia, mtu anaweza kukuacha, lakini baba atasimama na wewe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Baba atasimama na wewe.
Na wewe.
Halafu soma Pastor Mathenge.
Maana Mwenyezi Mungu leo hii amekukomboa kutoka nguvu za wale wote walioinuka dhidi yako.
Maana Mwenyezi Mungu leo hii amekukomboa kutoka nguvu za wale watu walioinuka dhidi yako.
Mfalme akamuuliza, je, kijana Absalomu hujambo?
Mfalme akamuuliza, je, kijana Absalomu hujambo?
Mkushi akasema,
Sikia, kijana alikuwa anaua baba yake. Kijana amepiga baba yake, baba yake amemtoroka, kikosi cha baba yake kimepigwa, lakini baba yake hakutaka kujua hata kama wengine wote wamemaliza. Anamuuliza mtoto ule Absalomu, ako sawa, ako huru, ako sawa, ako uhai. Sikia, hebu soma Pastor Mathenge.
Mkushi akasema, maadui wako bwana wangu mfalme pamoja na wote wanaoinuka dhidi yako wakikutakia mabaya wawe kama huyo
Kushi akasema, maadui wako bwana wako mfalme pamoja na wote wanaoinuka dhidi yako wakikutakia mabaya, wae kama huyo kijana Absalomu.
kijana Absalomu. Hapo mfalme alishikwa na huzuni kuu, akapanda kwenye chumba kilichokuwa juu ya lango na kulia.
Hapo mfalme alishikwa na huzuni, akapanda kwenye chumba kilichokuwa juu ya nyumba na kulia.
Alipokuwa anapanda,
Alipokuwa anapanda, Analia akisema, mwanangu Absalomu, mwanangu Absalomu, laiti mimi ningekufa badala yako.
Analia akisema, mwanangu, mwanangu Absalomu, laiti ningalikufa badala yako.
Baba, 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 sema baba, baba.
Ole baba, baba.
Mababa watapatikana wapi? Mababa watatoka wapi? Hata kama mtoto wamekosea, hata kama mtoto wako na shida, wachungaji watatoka wapi? Manabii watatoka wapi? Hata kama waliogewa vibaya hawatajiulizia. Daudi analia wakati alisikia habari. Kama ni wewe usikie adui yako amekufa, ungekuwa unachinja ukisherekea na vitu zako zote na madifei na nini. Lakini Daudi akaanza kulia, akapanda akisema, oi mwanangu Absalomu, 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 afadhali mimi ningekufa wewe uishi. Analia, adui yake anamumaliza. Hakuona uadui, hakuangalia mtoto wake vile amebadilisha watu, alijua ni mtoto. Watu kama hao ndio Mungu anahitaji leo, ndio manabii Mungu anahitaji, ndio wachungaji Mungu anahitaji katika Kenya.
Amen. Amen.
Wachungaji hawatalani watoto, watabariki watoto wao.
Amen.
Absalomu analia, analia juu ya mtoto wake. Wewe niangalie baba, niangalie dada, huyu ni baba amepigwa na mtoto wake, amefukuzwa na mtoto yake, lakini aliposikia mtoto wake amekufa analia machozi. Tutatoa wazazi kama wapi? Tutatoa wachungaji kama Daudi wapi? Daudi hata wakati Sauli alikuwa anampiga, Daudi hakumnyosha mkono wake. Hata wakati Sauli alikuwa anamfuata kule kwa pago, Biblia inasema Daudi alitoka polepole akakata nguo ya Sauli chini kidogo. Sauli alipotoka akafika kule, Daudi akatoka kwa shimo akamwambia, baba yangu Sauli, nilikuwa na uwezo ya kukuua, nilikuwa na uwezo ya kukumaliza, lakini singekubali kunyoshea mwagiliwa mafuta mkono. Angalia watu wako wamekuwa akikutakanya, nataka kukumaliza. Leo ulikuwa umepeanwa mikononi mwangu, lakini sikukumaliza. Daudi akainua nguo hivi, Sauli akaona nguo yake imeinuliwa na Daudi, akaona upendo wa ajabu. Upendo wa baba na mtoto utatoka wapi? Daudi alipenda baba yake, alikuwa anamaliza. Mtoto wake amemuinukia, lakini hajawahi jilipishia, anajua ni mtoto wake. Nauliza Kenya, watoto watatoka wapi? Watoto watapenda wazazi wao, watoto watapenda baba zao, baba atapenda watoto, baba atapenda baba, na wataishi pamoja. Hao ndio Mungu anatafuta. Jesus Winner, kunaweza patikana. Baba anajali watoto wake, baba anajua watoto wake. Hata kutaingia mtu mwingine kwa hiyo boma, unajua watoto ni wako, hautakubali wateseke, hautakubali waishi na kilio, hautakubali mtu akuje wapinge. Ni watoto wako, utaishi na wao. Daudi alisimama juu ya Absalomu, akainuka akaenda akilia kwa gorofa. Wale walikuwa nafikiri Daudi angesherekea, lakini Daudi alirarua maguo zake akaanza kulia. Pastor Mathenge, malizia hapo.
Ole Absalomu mwanangu,
Ole, ole Absalomu mwanangu, mwanangu.
mwanangu. Meisha.
Imeisha. Oh, Absalomu mwanangu, mwanangu. Daudi analia juu ya mtoto. Kitabu cha Luka nikimalizia, Luka 15 mstari wa 11, Biblia inasema Yesu akapeana mfano, akasema kuna baba alikuwa na watoto wake, na yule mtoto mdogo akaambia baba yake, nigawie mali yangu niende. Baba yake akamgawia mali, mtoto akaondoka na akaenda akasherekea zile mali akamaliza, akakula na umalaya, akakula zikaisha. Biblia inasema yule prodigal son alipomaliza mali yote na umalaya na sherehe na kusherekea, akaanza kukula chakula ya nguruwe. Alipokula chakula ya nguruwe, kwa sababu alipatiwa kazi ya kuangalia nguruwe, hana chakula zingine. Sasa ile chakula nguruwe inakula ndio chakula alikuwa anakula. Siku moja mawazo yake ikamrudia, akajiambia, baba yangu ako na wafanyikazi wanakula na wanakunywa na wanashiba, heri nirudi kwa baba yangu nikamuombe msamaha, nikamwambie mimi stahili mbele zake, Nastahili kuitwa mtoto wake, tu nikule na nikunywe. Mtoto alipofikiria akarudi kwa baba yake. Baba yake alipokuwa amekaa pale nje, akaona mtoto wake akikuja. Biblia inasema hata kabla mtoto akuje, baba yake alikuwa amenunua kanzu mzuri na alikuwa amenunua pete mzuri, ameiweka kwa nyumba. Lakini mtoto anajua alienda, prodigal son ajulikani kule alienda. Lakini baba alipoona mtoto wake aliinuka, hata akiwa mzee aliinuka, akaenda akakupatia mtoto wake. Hakuna kitu mzuri kama mtoto na baba. Baba wa maana. Mtoto amekula mali yote imeisha, aligawiwa kila kitu, akaenda akawacha baba yake na ule kijana mkubwa. Sasa anarudi bila chochote, amerarukiwa. Lakini baba alipoona mtoto akainuka, akaenda akamkumbatia, akamwambia, mtoto wangu, ulikuwa umekufa lakini umefufuka. Haleluya. Akamchukua akamweka pete. Pete inamaanisha upendo wa milele. Akamweka pete, akamweka kajo mzuri, akaita wafanyikazi wake, akawaambia, nataka mchijie huyu kijana, tukule pamoja, tusherekee. Alikuwa amepotea, sasa amerudi. Baba ni wa maana sana. Baba ni wa maana sana. Wale wamepotea kwa baba zao, rudi kwa baba yako. Rudi kwa baba yako. Mtoto alirudi kwa baba yake, akamkupatia. Nikamzee kama mkimbilia. Hata baba yako akiwa mzee ni baba yako. Unaweza achwa na watu wote. Familia inaweza kukuacha, lakini baba ako na haja na mtoto. Akamkimbilia, alafu
Alikimbilia akamkumbatia na kumbusu.
akamkupatia na kumbuzu mwanawe, akamwambia, baba, nimekukosea Mungu na nimekukosea wewe pia, sistahili hata kidogo kuitwa mwanao.
Mwanawe akamwambia, Baba, nimemkosea Mungu na nimekukosea wewe pia. Sistahili hata kuitwa mwanao. Lakini baba yake akawaambia watumishi wake, haraka leteni nguo nzuri nzuri mkamvike.
Lakini baba yangu akawaambia watumishi wake, haraka leteni nguo zile nzuri Haleluya. Baba amekutengenezea nguo. Hata ukitoroka baba anakujali.
Amen.
Hata ukienda baba anakona haja na wewe.
Amen.
Nguo ilikuwa imetengenezwa. Unajua hiyo nguo haingetoshea mtu mwingine. Ilikuwa ya prodigal son. Baba alikuwa anajua hata mtoto akienda, hata kama alimkataa, siku moja atarudi, atavaa hiyo nguo. Akaitisha nguo. Alafu
Mvisheni
mvisheni nguo, pete na viatu.
pete na viatu, mchinjeni ndama.
Haleluya. Kiatu yake, unajua mabrothers hawezi toshana. Huyo alikuwa amewekewa kitu yake. Pete ilikuwa imetoshea kidole chake, alikuwa amewekewa na baba. Baba ni wa maana. Ambia mwenzako baba ni wa maana.
Baba ni wa maana.
Don't fight your father. Wacha kuachilia baba yako. Baba yako ni wa maana. Huyu mzee, angalia mali ilienda na kijana akaenda, lakini sasa anaitisha nguo, anaitisha pete, anaitisha kanjo, anamvalisha mtoto. Mtoto, mtoto ni mtoto. Tuheshimu wazazi. Wazazi tuheshimu wazazi. Tuheshimu watoto. Na watoto tukae pamoja, sababu tuko na haja mbele za Mungu. Alafu Pastor Mathenge malizia.
Mchinjeni ndama mnono,
Mchinjeni ndama mnono, tule pamoja na kusherekea, kwa sababu huyu mwanangu alikuwa amekufa, kumbe yu hai, alikuwa amepotea, lakini sasa amepatikana.
tule na kusherehekea, kwa sababu huyu mwanangu alikuwa amekufa, kumbe yu hai, alikuwa amepotea, lakini sasa amepatikana.
Wachia hapo baba. Your dad. Asema your dad.
My dad.
Baba yako anakupenda. Kuna siku niliwapatia kastori moja, nataka nimalizia naye. Kuna mzee mmoja, namalizia, kuna mzee mmoja. Na huyu mzee walikuwa wanaenda safari na mtoto wake. Na ile safari walikuwa wanaenda ilikuwa kule Jangwani, mahali kama Marsabit au Mandera au Moyale. Na walikuwa wanatembea miguu. Na mtoto kabla watoke akaambia mtoto akaambia na baba yake, chukua maji mengi na chakula nyingi, juu safari ni ndefu, tunaenda mbali. Tunaenda mbali. Mtoto akachukua maji, akachukua chakula, na wakaanza safari. Wakapitia kwenye msitu mkubwa, desert ikaisha, wakapitia kwenye msitu. Na walipokuwa wanatembea, mtoto akakunywa maji, maji ikaisha, chakula ikaisha. Lakini baba Juu alikuwa anajua kule wanaenda. Alikuwa anaambia mtoto, mtoto wangu, safari nilikuambia ni ndefu, lakini tuko karibu kufika. Mtoto anaambia baba, maji imeisha, chakula imeisha, tutakufa baba. Lakini baba anamwambia kabla tukufe tutakuwa tumefika, kwa sababu baba anajua kule tunaenda. Baba anatia mtoto wake nguvu. Baba anajua mtoto wake hata kama amechoka, hata kama mtoto hajui kule wanaenda, baba anajua kule wanaenda. Akawa anamtia moyo, akawa anatia moyo. Nataka nikuambie mpendwa, ukitaka mtoto wako afike katika ile safari anaenda, mtie moyo. Mtie moyo. Hata kama asikii masomo, mtie moyo. Hata kama mko kwa shida, mtie moyo, atafika. Mzazi akatia mtoto nguvu, akamwambia tutafika. Wakaenda, wakaenda, wakaona sasa mtoto hata kutembea anashindwa, anaanguka, anatembea anaaguka. Lakini walipofika mahali, wakaona mahali ng'ombe zilipitia, na akaona ng'ombe zimeacha kinyesi. Baba akaambia mtoto, unaona hii miguu ni ya ng'ombe na hii ni kinyazi. Kwa hivyo hapo mbele tunaenda, kuna watu wanaishi hapo. Mtoto akaanza kupata nguvu, akajua kweli hata kama sijajua ni wapi tunaenda, tumeona miguu ya ng'ombe na tumeona kinyazi ya ng'ombe, kwa hivyo tunaenda karibu. Mtoto akaanza kujipatia nguvu, hata kama amechoka, analalia baba yake, anasikia atakufa, anaona hakuna chakula, anajua baba anajua. Nataka niwaambie kanisa, hata kama Mungu alikuahidi baraka na haijafika, Mungu anajua inakuja. God is coming. God is coming.
Amen.
Hata kama mambo ni magumu, hata kama nyumba inafungwa, Mungu anakuja.
Amen.
Safari ni ndefu, umepitia machozi, but God is coming.
Amen.
Nataka nikutie moyo, usivunjike moyo. Hata kama unaona mambo ni magumu, imefika mwisho, hapo mbele kuna njia.
Amen.
Mtoto akaambia baba, nimejua miguu ndio hii, lakini sioni mwisho. Wakaenda wakatiana moyo, wakatiana moyo. Mtoto akafika mahali hata mate ikaisha. Baba akamwambia usikufe, angalia pale mbele. Wakaona mahali moshi inatoka. Baba akaambia mtoto, unaona ile moshi hapo, moshi inatoka ni watu wanaishi hapo, moshi inatoka ni watu wanaishi. Nataka nikuambie, kama kuna mtu amebarikiwa hapa na ametoa ushuhuda, hiyo ni moshi inatoka. Hata wewe unakuja kubarikiwa, unakuja kubarikiwa.
Amen. Amen. Amen.
Jitie nguvu, uko karibu kufika.
Amen.
Mtoto akajitia nguvu alipoona moshi. Hata wakati alikuwa amefikia atakufa, wakati alisikia kiu, alipoona moshi akajua mahali kuna moshi kuna watu. Mtoto akapata nguvu, akaambia Dad, nimejua wewe unajua safari tutafika. Dad, nimejua wewe unajua kweli njia ile tulikuwa tunapitia sio njia ya kututupa. Kama umeona Mungu akifanya Jesus Winner, Daddy anajua njia. Daddy anajua njia. Daddy anajua njia.
Amen.
Ujitie nguvu, wacha kukufa moyo, wacha kuvunjwa moyo, wacha kuona hakuna chochote kinaonekana.
Amen.
Njia iko hapo, unafika mbele.
Amen.
Nataka nikutie moyo, hata kama umekosa ndoa, usione kama umefika mwisho. Hata kama watu wamekuongea vibaya, usikufe moyo. Daddy is there. Kama daddy anaona njia, hata wewe utapitia hiyo njia. Kama daddy ameona mwangaza, hata wewe utaona mwangaza.
Amen. Amen.
Mtoto akaona moshi, akaambia dad, akashika baba yake, akamkumbatia, akalia, akamwambia dad, nilikuwa naona wewe ni muongo, umekuwa ukinidanganya hii safari yote. Nimeona baba kama ulikuwa umekosea njia, but dad, nimejua unajua njia. Akashika baba yake, akambusu, akamwambia daddy tuende. Mtoto akaanza kushangilia mpaka wakafika kwenye moshi. Walipofika kwenye moshi akakanywa na akashiba. Njaa ya siku nyingi ikafika mwisho. Nataka nikuambie, njaa ni ya siku nyingi, lakini Mungu anakuja.
Yes. Amen.
Machozi inakuja kufika mwisho.
Amen.
Baba yako anajua njia.
Yes.
Hautakufa hata kama mambo ni magumu.
Amen.
Mungu ako pamoja na wewe.
Amen.
Yule aliita Jesus Winner ako pamoja na wewe.
Yes.
Yule aliita Pastor Mwai ako pamoja na wewe.
Yes.
Hautakufia jangwani.
Yes.
Mungu anakuja kukuinua.
Mtazamaji wangu, unasikia na Bwana, nikitaka nikuletea maushuhuda. Kuna brother alikuwa amepata sukari na pressure mpaka alikuwa anajikojolea, lakini alipoombewa akapona. Sasa wako huru, wanafurahia maisha. Bibi amepata mimba na wako na shukrani kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Kwa majina naitwa Amos Mwago. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Niko na ushuhuda ya kwanza. Nilikuja hapa last year nikiwa, yani hata mtu angepewa mimi na cabbage angechukua cabbage. Lakini kupitia Roho wa Mungu, mara yangu ya kwanza nilikaa hapa, nilikaa pale. Dadi alikuja akanihudumia. Na saa hiyo nilikuwa najikojorea. Juu diabetic yangu ilikuwa juu kabisa, ilikuwa imefika 30. Na pressure ilikuwa imefika 200. Naambiwa naelekea kugongwa na stroke. Lakini dadi pale alinihudumia, yeye mwenyewe aliniombea. Nikakuwa na imani nitapona.
Ndio.
Saa hiyo natoka tu within 5 minutes naenda nakojoa pale, narudi, naenda nakojoa, alafu naficha.
Ndio. Narudi.
Nilikuwa nafaa mashati mrefu ndio naficha mkojo juu nilikuwa najikojorea sana. Lakini kutoka hiyo siku nilitoka hapa, nikarudi kwa nyumba, bibi yangu hakuwa ameokoka.
Aha.
Na tulikuwa tumepigwa sana tuachane na yeye. Yale maneno yote niliambiwa na pastor kupitia Roho wa Mungu, dadi, na kuheshima, I salute you. Aliniombea na akaniambia nyumba yako itakuja kusimama na kila kitu yako itakuja kuwa sawa.
Ndio.
Nikiwa na ile imani kutoka January hadi wa leo, na nipole sana kwa kukaia kutoa hiyo ushuhuda. Sijakunywa dawa tena.
Amen.
Sijakunywa dawa tena.
Amen.
Nilikuwa na around 96 kg.
Ulikuwa na?
96 kg, lakini wakati nilikuwa na hiyo diabetic nilikuwa na 64 kg.
Kutoka 96 mpaka 64.
64. Sasa hii hata hakuna mtu anaamini ati mimi ati nilikuwaga diabetic. Watu wananiona, walikuwa wanaambia mpaka bibi yangu, usiwachane na huyo na anakufa huyo. Lakini by good luck hata wa leo siamini. Nilienda tu akajua nimekuja huku Jesus Winner, akaona ni kama kuna yeye nimeletewa. Juu hata sitaki kumwambia ile mahali nimeenda. Juu naona atanipinga. Lakini by good luck within 2 weeks, wiki ya tatu nilimpata hapa kwa kanisa.
Bibi yako?
Yeah. Nilimpata hapa kwa kanisa. Wakati alikuja
Yes.
akakaa siku ya kwanza, akakuja Sunday ya pili, tukakuja huduma, akahudumiwa.
Amen.
Wakati alihudumiwa pale, nilikuwa nimekaa pale mbele, yeye alikuwa pale nyuma. Akaambia uko na hasira sana na unasumbua bwanako. Na bwanako anakufanyia kila kitu mpaka nakupikianga saa zingine. Ikakuwa ni ukweli. Mpaka yeye akashtuka akashindwa, ni mimi nimemuelezea dadi ama ni nini?
Ndio.
Nikamwambia sasa mimi hata Mwai hatujaiongea na yeye. Lakini utakubali hiyo kanisa mimi naenda unifua?
Unifuate.
Alikubali. Huduma hakosangi.
Amen.
Unless ile siku ako kazi. Akakuja hapa akaombewa. Wakati aliombewa, that time ndio alikuwa amemaliza college, alikuwa amefanya nursing.
Ndio.
Wakati alimaliza sasa, unaona hakutukawia sana, tukakuja hapa akaombewa, akapata kazi, anakuanga hapa St.
Amen.
Francis.
Amen.
Kwa hiyo muda tena tukakuja tukaomba, nataka tena arudi shule. Nikamwambia mimi nitakusimamia.
Aha, utamlipia.
Utarudi shule. Tuka apply. Kakuja hapa akaombewa na dadi. Barua imekuja kwa nyumba.
Amen.
Amechukuliwa nursing registered.
Amen.
Tukaenda pale tukaongea, nataka akuje karibu. Mimi sasa namwambia, watu wengine wananiambia mimi labda mimi ni impotent, sitapata mtoto juu sukari yangu ilikuwa juu na nini. Akakuja pale akahudumua, ako na mimba ya miezi 5.
Ako na mimba.
Akafanyiwa scan. Akafanyiwa scan, amebeba kijana.
Kijana.
After that na hiyo mashida yote, last week alikuja hapa akahudumiwa, akaambiwa mko bwana yako ako na kibali na atakuja kureceive 1 million kwa mikono yake. Wacha nikwambie, jana nimetoka Mombasa na lori mpya. Daddy, nataka unibarikie lori.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Mimi namshukuru Mungu yenyewe mwenye alikuwa ananiona kama sijiwezi. At least usiwahi dharau mtu. Usiwahi dharau.
Hey.
Nimetoka, nimepitia mengi, mengi hata siwezi sema.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Mengi.
Makofi mazuri kwa Yesu.
Mengi, mengi.
Sasa.
Sifa na shukrani simrudie Mungu.
Mtazamaji, kuna udada alikuja hapa akiwa ametokwa na mimba, na wakati alikuja hapa alikuwa na growth, ilikuwa inatoa mimba, lakini tulipomwombea zaidi ya miaka 8 growth ikaisha. Sasa amebarikiwa na Mungu ameutendea mema.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Naitwa Miriam, nimeokoka, nampenda Yesu.
Ndio. Amina.
Nataka kushuhudia Mungu na kumshukuru kwa ukuu wake na uaminifu wake. Nimekuwa na growth kwa miaka 8, sehemu ya kuenda choo, nikiwa na mimba ya kwanza,
Ndio.
mimba ikiwa miezi 6 ndio nilipata growth.
Venye tu mimba ilikuwa inakuwa ndio growth ilikuwa nayo inaendelea.
Ndio.
Nikaenda hospitali, nikaambiwa siwezi fanyiwa operation. Mahali hiyo growth iko kuna mshipa ya kuleta damu na ninaweza kufa. Kutoka hapo nikakuwa niko na stress, venye mimba tu inaendelea ndio hiyo growth nayo inaendelea kukua. Nikiwa nimebakisha sasa mwezi mmoja nijifungue, ile growth ikakuwa kubwa.
Ndio.
Mchungaji akasema neema imetosha, lakini uchungu haikuondoka.
Lakini uliambiwa neema inatosha.
Nikajifungua mtoto akanini, bado niko na growth, neema inaendelea kutosha.
Na neema inatosha.
Nikakuja tena hapa, mtoto akiwa na miaka 2 na miezi 8, mtumishi akaniambia ati nipokee mimba ingine.
Neema inatosha.
Nikauliza Mungu, sasa mtumishi anasema aje
Aoni uvimbe.
na growth ijaisha. Akapita, akarudi tena akaniambia ni wewe wakanesa, amka uombewe. Nikakuja hapa nikaombewa. Mimi nikaambia Mungu sitaki mtoto juu niko na uvimbe.
Ndio.
Mimi sikujua nikipata mimba, nilistukia mimba ya huyu mtoto nikiwa na miezi 3.
Mungu akuona uvimbe akaona mimba.
Nikakuja tena akaniambia neema imetosha, Mungu amekuondolea uchungu. Uamini usiamini, growth iko lakini uchungu haikukua.
Tutaamini.
Mimba ikafikisha miezi 4. Ile growth ikaendelea lakini uvimbe bado iko.
Ndio, neema inatosha. Ndio.
Wacha niwaambie, wakati mimba ilifikisha miezi 5 ikataka kutoka, nikakuja hapa.
Tuambie.
Daktari alikuwa ameniambia niamue kutolewa mimba ama mambo ni mawili, kuenda ama nitolewe mimba.
Mambo ni mawili.
Sikuambia mzee wangu, nikanyamaza, nikasema Mungu, kama ulisema neema imetosha, si ni sawa tu, fanya venye unataka.
Ile neema fanya tu.
Nikakuja, mimba ikafikisha miezi 5 na nusu, maji ya mtoto ikatoka, uchungu iko, lakini njia haijafunguka na mtoto hajafikisha siku ya kuzaliwa. Nikakuja nikaombewa, mimba ikafikisha miezi 6, maji tena ikatoka. Nikakuja hapa, Opozo alikuwa anahubiri akasema, haijalishi utapitia uchungu gani, lakini lazima hata kama ni operation mtoto atapatikana.
Ukakuja tena. Akasemaje?
Nikaambia Mungu neema imetosha.
Inatosha tu.
Huyu mtoto alizaliwa na miezi 7 na hakuwekwa kwa nasari. Mtoto alikuwa na kilo 2, hakuwekwa kwa nasari.
Ndio.
Nikaona Mungu, nikaona neema.
Inatosha.
Waamini msiamini. Watu wameombewa Sunday, nikakuja hapa nikaombewa. Haki nimejiangalia siku 3, sina kitu, hata sina hakuna kitu.
Ukajiangalia.
Haki nashukuru Mungu, namuinua Mungu, nasema inuliwe milele na milele.
Mtazamaji wangu, na Mungu anatenda. Ningetaka nikualike hapa kwetu kanisani siku ya kesho na Jumanne na Jumatano, kuja na Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na tena nimesema asante kwa watu wa Moro, na Mungu aenda kuwatenda mema, na najua kwamba tutazidi kuombea nchi yetu, na Mungu aenda kubariki nchi yetu na kuitenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo naombea nchi yetu ya Kenya na ikabidhi mikononi mwako Mfalme, ukazidi kuinua, ukazidi kuibariki, ukazidi kuitakasa, ukazidi kuikomboa. Tunakataa kila pepo na kila nguvu za giza, maroho ya majini, maroho ya devil worshiper, maroho ya uganga, maroho ya kuzimu, roho yote ya shetani Baba tumeikataa. Tunaomba Baba control ya mvua katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba kibali, tunaomba ufalme wa uponyaji Baba, ukatembelea watoto wako mahali pote walipo. Wale wako na shida Baba ukawatoa kwenye shida, wale Baba hawana mahali ya kuishi Baba ukapatia mahali ya kuishi, wale hawana watoto Baba uwapatie, wale hawana makao uwapatie katika jina la Yesu Kristo. Tunaamini Mungu unaenda kuzidi kubariki watoto wako, unaenda kuonekania, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na Mkombozi naomba na ninaamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.